Wawakilishi kutoka nchi za Afrika wanatarajiwa kukutana jijini Nairobi nchini Kenya katikati ya mwezi huu kujadili hatua za kudhibiti zaidi ugonjwa wa ukimwi. Washiriki wakuu wanatarajiwa kuwa watafiti, madaktari, vyama vinavyojishughulisha na utoaji elimu ya ukimwi pamoja na viongozi wa taasisi za kitaifa na viongozi wa serikali. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini Dr. Leonard Maboko amesema hayo alipokuwa anaongea na waandishi wa habari baada ya ufunguzi wa mkutano unaojadili mafanikio yaliyofikiwa hapa nchini katika kudhibiti na kutokomeza ugonjwa wa ukimwi ifikapo mwaka 2030. Amesema hatua hizo zitaambatana na utoaji upya wa elimu kwa kada nyingine za kijamii hapa nchini ambazo bado zina imani na mambo ya utamaduni potofu kama kurithisha wajane au kuoa mwanamke mwenye umri mdogo.
Kwa hiyo unaweza ukaona kutoka 80,000 mpaka 55,000 ni upungufu mzuri tu wa kama asilimia 30 na kitu hivi, kama 32 35 watu, yani maambukizo mapya yameshuka, lakini bado haiendani na malengo ya kidunia na malengo ambayo na sisi Tanzania tumeyakubali, kwa maana kwamba tuna malengo kwamba kufikia mwaka 2030 tuwe hatuna maambukizo kabisa.
Mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa hapa nchini linaloshughulikia mapambano dhidi ya ukimwi, Dr. Leo Zekeng amesema kidunia juhudi kubwa zimefanikiwa za kupunguza maambukizi ya virusi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, ambapo watu wengi wameingizwa kwenye mpango wa matibabu ya kufubaza virusi. Hivyo kufikia mwaka 2030 ambapo dunia imepanga kutokomeza ugonjwa huo, unahitaji makongamano ya tathmini kufanyika.
What will happen will be that in Nairobi next month between 10th and 11th, under the leadership of the UNAIDS Executive Director Michel Sidibe and the UNFPA Executive Director Dr. Kanem, countries will meet to validate the roadmap and really set up an accountability framework where countries will say, this is what I commit to do between now and 2020.
Kutoka.